Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii ni PMTV Habari. Napewa nguvu na PMBet. Jishindie magari pamoja na fedha. Na nini ambacho unatakiwa ufanye? Basi tembelea pmbet.co.tz.
Niko hapa mbele yenu kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji Profesa Mohamed Janabi. Tunakiri kweli Karume tulimpokea tarehe 24 mwezi wa 8 hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili, na alipopokewa kwanza alilazwa wodi ya Kibasila. Pale akakutana na wataalam ambao walimfanyia vipimo vya awali, wataalam tofauti tofauti, vipimo inamaanisha vipimo vya damu, vipimo vya x-ray, vipimo vya CT scan, ili kuweza kujua shida ya Karume ni shida aina gani, na vipimo pia vya maabara ili kuweza kujua watamsaidiaje. Lakini na kwa nini wakamleta Hospitali ya Taifa Muhimbili? Wamemleta Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa sababu ndio hospitali pekee ya taifa, lakini ndio hospitali yenye madaktari bingwa wa kutosha na madaktari bingwa bobezi. Na hasa hasa madaktari bingwa bobezi ambao tunao kwa shida ambayo Karume amekuwa nayo ni madaktari bingwa bobezi wa upasuaji rekebishi, meaning kwa kilugha ya kigeni unasema cosmetic au reconstructive surgery, ambayo hiyo inaweza ikamuondolea mtu shida alionao na kujaribu kumrudisha katika muonekano ambao unakubalika katika jamii. Lakini kitu kingine tunashukuru sana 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 serikali ya awamu ya sita ya kuweza kuendelea kutusomeshea madaktari bingwa, lakini kutusomeshea madaktari bingwa bobezi. Lakini hapo hapo cha kuongezea ni kwamba kutuwezesha kutuletea vifaa tiba, lakini vifaa vya uchunguzi na vifaa vya upasuaji ili kuweza kuwasaidia Watanzania. Tuitishe wito kwa jamii ya Kitanzania, umma wa Kitanzania kwamba jamani, tunaombeni watu wawe wana moyo wa kuweza kusaidia wagonjwa kama hawa, wanawaleta sehemu sahihi, lakini pia napo pia kwenye kuchangia kidogo gharama za matibabu za hawa wagonjwa. Kwa hivyo kama hospitali ni kwamba kuna vitu ambavyo sisi baadhi tulivifanya kwa kuweza kumsaidia Karume, lakini kwa bili ambayo bado anayo yeye ambayo haijalipiwa ni kama 1,560,000 ndio bili ambayo iko pending ambayo haijalipiwa. Lakini hapo hapo ningependa kutoa taarifa kwa umma wa Tanzania. Najua Watanzania wengi wanaguswa, Watanzania wengi wanataka kufanya sadaka, kusaidia wahitaji, kusaidia operation, kusaidia kwa namna yoyote ile kwa wagonjwa. Kwa hiyo hapa Muhimbili, Hospitali ya Taifa Muhimbili, tuna control namba yetu ambayo inaratibiwa na kurugenzi ya uuguzi chini ya idara ya social, ambao wanakusanya hiyo michango na kuweza kuwasaidia wale ambao watu katika hospitali wanajulikana kwamba huyu katibiwa lakini hana uwezo wa kulipia vipimo, hana uwezo wa kulipia upasuaji. Hiyo account au hiyo hela zinaingia kwenye hiyo control number ndio zinatusaidia kwa hicho. Namba zenyewe ni 994 501 766 575. Nitarudia 994 501 766 575, na itatokea imeandikwa Muhimbili National Hospital. Hapa ni wito kwa jamii ili waweze kwa chochote mtu alichonacho cha kuweza kutusaidia kutupunguzia mzigo kama hospitali, kama taasisi, kwa sababu bado taasisi na wale wagonjwa ambao ni wa msamaha, ambao hawajiwezi kwa maradhi ya kawaida, ambao bado hospitali inachukua huo mzigo wa kuwahudumia. Kwa hawa ni ndugu zetu sote, sisi ndio Watanzania wale wale, na sisi hawa wanaohitaji, whether ni ndugu, ni jamaa, ni rafiki, ni jirani, au ni mtu ambaye umepata wito au umejiwa na moyo wa kusema kwamba embu na mimi nifanye tofauti, embu na mimi katika maisha yangu haya hapa duniani na mimi niache alama. Hichi ndicho ambacho hichi chama kimefanya. Hii tayari wenzetu alama yao imeshaonekana. Basi na sisi kama Watanzania, embu na sisi tuweke alama, sema unajua hata mimi nilishagusa maisha ya mtu fulani, nilishafanya kitu fulani cha kuweza kuonesha kwamba na mimi narudisha kwa jamii yangu ambayo imenifikisha hapa nilipofika. Kwa hiyo naomba mimi nisichukue muda mrefu sana kuongea, lakini bado nasema nashukuru sana mjomba kwa kuwa na ujasiri wa kumlea Karume.